Habari za saizi.
Poa kabisa.
Ni mara ngapi kushiriki Shift Conference?
Shift Conference hivi ni mara ya nne kama sikosei.
Mara ya nne.
Yeah.
Na ilifanyika hapa hapa Tanzania?
Yes, unajua Shift Conference zinafanyika dunia nzima. So Tanzania tuna bahati kwamba hii ni mara ya nne inafanyika. Mara ya kwanza tulifanya Serena Hotel, tukaja tukafanya Rotana, nyingine tukafanya virtually online, na sasa hivi tumebarikiwa kufanya hapa Hyatt. So hii ni mara ya nne ya.
Okay, ni siri gani ambayo imejificha kwenye masuala ya public speaker?
Ni kuendelea kujifunza kila siku. Yeah, kuendelea kujifunza, keep on learning because ukishapata zile fundamentals tunaziita za public speaking, then kinachofuata ni kuendelea kuimprove your skills every day, and you have to practice every day, every day. Ndio maana unaweza kuwa sasa the champion au the better person. Yeah, that's the only secret. Keep on learning.
Kitu gani ambacho vijana ambao hawashiriki vitu kama hivi ambao wanakikosa?
Au watabaki kama walivyokuwa.
Kama ulivyo.
Na ukibaki kama ulivyokuwa mara nyingi unaenda kwenye negative side. Kwa hiyo utaanza kupungua pia jinsi ulivyokuwa. Ndio maana vitu vinachakaa, ndio maana vitu vina expire. Kwa hiyo if you don't improve yourself, then unakuwa obsolete, una expire, unakuwa irrelevant, unakuwa wewe ndio ushapitwa na wakati. Kwa hiyo that's what is going to happen to them unless they change. Yeah.
Hilo na swali langu la kizushi. Captain Mopao ilitoka wapi?
Even hivi channel inaruhusu kuuliza maswali kama hayo. Anyway,
Ndio nikasema la kizushi.
okay, yeah, swali la kizushi of course. So Captain Mopao, mimi nilivyokuwaga mdogo nilikuwa napenda sana kuwa rubani wa ndege. So nilikuwa imenikaa sana, so I love to be a captain. And Mopao ilitokea siku moja nilikuwa nacheza wimbo wa Kikongo wa
Msanii gani wa Kikongo?
this nimemsahau kidogo, huyu anayevuma sana, Koffi Olomide. Koffi Olomide, kwa sababu amekuwa muda mrefu sana. So nilikuwa nacheza ule wimbo, afu nilikuwa nimevaa attire au dress code ya captain. Kwa hapo hapo ndio ikaingia Captain Mopao. So Mopao ni kiongozi, captain ni mkuu wa viongozi. So Captain Mopao maana yake mkuu wa viongozi.
Asante sana.
Ni art tu, hamna chochote.
Mbwembwe. Asante sana.
Bwana, asante sana.
Shukrani.